Sasa tupige story vizuri tu, story mbili tatu, kwa sababu ndo nipo nyumbani kidogo hapa nasubiri kitu. Njoni kwanza tupige story. Watanzania, katika kitu ambacho msikubali kupewa pesa ukaambiwa hii ya mtaji, nenda katafute maisha. Ile pesa hutoboi. Ile pesa utakayopewa ukatafute maisha hutoboi, kwa sababu ile pesa hujui imetoka wapi. Unakwenda kufanya biashara, the end of the day unafeli. Hakuna biashara ya mtu aliyepewa ikasimama mpaka leo, kwa sababu ile si baraka yake, katunukiwa baraka ya mtu. Kila mmoja na blessing yake katika mwili. Jaribu kutafuta baraka ya kwako mwenyewe kwa njia yoyote ile, ili uje usimame wewe kama wewe, bila ya mtu kukunyoshea kidole, asenge kuwa pale kama sio mimi. Jifunzeni na mambo mingi. Watanzania, nadhani mama yangu mzazi mmemuona huyo hapo. Anaitwa Sabahi Saidi Salim kutoka visiwani PBA Pirioso Pemba, Barawa, kwao Barawa. Tandavili, kuna sehemu kunaitwa Tandavili pia katoka huko. Pande wa mama yake, pande wa baba yake Barawa. Umaarufu wao Chondoma. Lakini katika tumbo lao yeye ndo kabahatika kuwa na hela mpaka hajui azifanye nini. Mama yangu alianzia maisha ya kusomesha shule moja ya Forodhani. Historia yake akawa anauza vyakula, fagi, gudigudi na baadhi ya vitu kwa wanafunzi. Na usiponunua biashara yake alikuwa anakufungia kwenye kabati. Na kama maneno haya nasema uongo, ashuke wanafunzi waliofundishwa na mama yangu, na ndio maana aliitwa Mama Teacher. Waje wanisute kwenye comment. Mama yangu alipambana sana. Mwisho akawa anauza miguu ya ng'ombe katika kambi la kijeshi lililokuweko Mtoni visiwani Zanzibar. Alipata connection ya wale wanaochinja ng'ombe kwenye kambi la kijeshi. Mama akawa anapewa miguu, anatengeneza makongoro na mikate ya boflo na maandazi. Ambaye alikuwa akikanda yale maandazi kwa sasa hivi ni marehemu Mungu Abrahamu, ambaye alikuwa na mtoto wake wa pili anaitwa Sifinia. Watanzania, mamangu alijikushanya zile pesa zake za kuuza supu ya miguu ya ng'ombe. Muulizeni, pengine labda kasahau, lakini aliuza miguu ya ng'ombe, na sisi ndio tulikuwa tukikaa pale na baba yetu wa kambo ambaye anaitwa Mzee Mwamba, akichuna kwa kisu kutoa ile manyoya ya ile miguu ya ng'ombe. Mamangu akapata pesa kidogo, akapata mchongo wa Mererani kwenye migodi. Mamangu akaondoka. Kipindi hicho Mererani kwenye migodi kulikuwa hakuna udhibiti wowote, kulikuwa kuko open, kula kwa nakshi nakshi. Mama yetu akapotea miaka miwili, hatumjui alipo, tukiwa tunalelewa na baba wa kambo ambaye mwenye watoto wake kwa mke mwingine ambao wametupenda sana watoto wake. Ana watoto, nishawahi kuwaona siku moja walikwenda kwenye Miti Point, nikawaposti kwenye peji yangu. Wale ni dada zangu wa baba wa kambo, ambaye baba huyu alitulea kwa mapenzi kama baba yetu mzazi. Kipindi hicho marehemu babangu anafanya kazi Benki Kuu ya watu wa Zanzibar, Mzee Salum. Wa Tanzania. Alivyotuhadisia mama baada ya watu kusambaza habari yeye ni drugs dealer, mamangu alishtushwa sana na hizi habari, akatuambia, wanangu, msisikilize maneno ya kuambiwa. Mnajua mimi nilichokifanya? Mimi nilikuwa nauza Tanzanite Rwanda, Burundi, Malawi na Kongo. Matajiri wote wananifahamu mimi. Jinsi nilivyokuwa nikizipata hizi, nilikwenda kuanzisha biashara ya chakula Mererani. Ikawa anayeshuka kwenye lile shimo, anayetoka katika lile duara, mamangu yuko juu na sufuria lake, anamwambia umepata chochote? Ndiyo. Haya, chukua sahani ya wali ile pale, kula kwanza na maharage. Akavuma Mpemba mwenye chakula kizuri. Ikawa hataki kulipwa, anasema nipe ulichokitoa kwenye shimo, anakabidhiwa. Maisha yana siri refu haya, maisha yana mambo mengi haya. Nyinyi ambao mnasubiri kupewa, mufaiti maisha yenu. Watanzania, mama yangu ndio akaja akaanza kuona pesa 90.
Anamzaa mtoto wake ambaye sasa hivi ni mke wa Masauni. Mama yangu tayari ana hela. Miaka ya yule tayari mama yangu mimi ana hela, ambaye sasa hivi ni mke wa Masauni. Yule ndugu yangu yule kazaliwa tayari mama yangu ana hela. Hapo mama alikuwa mjane sasa. Kashaachwa na yule mzee ambaye alikuwa baba yetu wa kambo, na kisa cha kuachana nitakihifadhi. Mamangu alikuwa mwanamke mmoja amazing sana, na ndio maana na wish kuwa kama yeye. Alitulea watoto wake 9 kwa tabu sana. Alitugawa mafungu kutokana na adhabu alizokuwa akipewa na waume waliomuoa. Yote hayo tumemsamehe. Mama atabaki kuwa mama. Watanzania ninakwambieni hapa, mama yangu ana hela, hakuna wa kufanana naye. Katika mwanamke wa Kipemba ambaye alikuwa na hela lakini msiri, magari ya kifahari mnayaona barabarani alikuwa mengine ni ya kwake. Na wengi walikuwa hawajui gari zile ni za nani, za kwake. Mwanamke huyu alikuwa akiishi maisha ya kujificha kwa sababu alikuwa akitafutwa na majambazi kutoka Rwanda. Wanakuja Zanzibar na maboti wakimtafuta mama. Na sisi tukalelewa maisha ya Kiswazi ili tusipate kutoa connection yoyote kuhusu mzazi wetu. Tuliishi maisha ya kawaida, hatuna dharau sisi. Na ndio maana Isa mmejiconfuse kuniona maisha ninayoishi. Hamtaki kuamini kama ndio maisha nilotoka yale. Na wala siyatamani. Napenda maisha ambayo niko nayo hapa kwenye basement. Nayapenda sana. Niko okay. Nguvu zangu leo ninazotumwa kwenye mawigi ndio nina enjoyment life. Zile ambazo mama yangu alizokuwa akinipa nipange kwenye makabati. Watanzania mabegi alikuwa akiingia ya hela. Hichi ningekuwa light na simu hizi za sasa hivi zingekuwa bado tuko nazo, yani tungekuwa tunazo miaka ile, basi mngeshuhudia. Mume wangu wa mwanzo, siku ya mwanzo ananiambia mimi nimekupenda, nataka kukuoa, lakini sina uwezo. Watanzania, nilirudi nyumbani nikafungua shefu ya mama ambayo anaikea hela kubwa kama ya benki. Nikachukua pesa zitabaki kuwa siri yangu, nikazipanga kwenye mfuko wa karatasi. Nikazipeleka Jang'ombe skuli. Nikamwita nikamwambia njoo, namkabidhi ule mzigo wa hela. Yule mwanamume alianguka kwanza, alikuja na baskeli ya mountain bike. Anapokea ule mzigo wa hela, anafungua ndani, anamwambia fungua ndani humo. Mimi nimeolewa 2000 na mume wa mwanzo. Fungua ndani, angalia mna nini. Kufungua akazikuta zile pesa. Aliyekuwa ex wangu akaanguka mpaka baskeli aliishika ile mama mende anatetemeka hivi. Alafu nikamwekea twanga pepeta ili tuwasiliane. Kipindi hicho ndani kwetu kulikuwa kuna TTCL. Watanzania, maisha yana mafumbo, maisha yana siri nyingi sana. Maisha yana mambo mengi. Lakini jaribuni kuishi maisha normal life, muwe very comfortable. Najivunia sasa hivi mimi wa Tanzania kuishi maisha ya very simple na mkanielewa. Ingelikuwa ni mtu mwingine yoyote, maisha ambayo yako nyumbani, ningekera Easter nzima nikawaona nyinyi hamna lolote, hamna chochote. Mtaniambia nini? Sasa hivi mmejiconfuse, hamuelewi hata mshike wapi. Mnashindwa kuelewa, lakini inabidi muelewe. Chako kitabaki kuwa chako. Tafuta chako, tafuta kwa jasho lako. Mimi nawasihi tu hapo. Hadithi mmekuleteni kidogo ambayo sitaifafanua zaidi, lakini all the best kwa mama yangu. Nampenda sana mama yangu. Vibaya mno. Na mwenyewe anajua hilo kama nampenda. No matter what, mama atabaki kuwa mama. Sijali alicho nacho mama yangu. I wish ningesikia.